Sisi kumshusha bwana yule kileleni, hiyo kazi tutaifanya wenyewe tarehe 8 ya mwezi wa 3. Yes. Kwa hiyo wao wala wasiwe na wasiwasi, waendelee kula kipupwe cha kileleni. Sisi tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunakwenda kumshusha wenyewe. Tungependa kuona tunashiriki kwa mikono yetu wenyewe kumshusha kileleni, na hiyo kazi tutaifanya tarehe 8 ya mwezi wa 3 insha Allah. Kwa hiyo hawajiamini, wako pale juu lakini hawajiamini kwa sababu sio sehemu yao, sio sehemu yao, wamevamia chaka la wahuni. Kwa hiyo wanakuwa wanakaa kwa wasiwasi. Sasa wenyewe waendelee kukaa, we are giving them muda hapa wa takriban mwezi mmoja, waendelee kula mema ya kukaa kileleni, lakini tarehe 8 ya mwezi wa 3 kwa mikono yetu wenyewe Simba Sports Club tutawashusha kutoka kileleni. Mnyama atakaa hapo, na tukikaa hapo tarehe 8 ya mwezi wa 3, basi ni safari tena hiyo mpaka tunakabidhiwa ubingwa na rais wa TFF Wallace Karia pamoja na mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu.
Semaji, lakini ushindani ni mkubwa kwa sababu kuna timu zimepoteza alama 3 na mpaka kulia wamelia.
Ya, ushindani ni mkubwa na ushindani ndo mzuri na ndio vitu ambavyo sisi tunataka, na ndio maana ligi yetu imekuwa ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya huo ushindani ambao unaonekana hivi sasa. Ligi bora na nzuri ni ile ambayo mtu hawezi kufikiria matokeo. Yaani unakwenda kucheza watu hawajui utapata kitu gani. Hiyo ndio ligi bora. Na ushindani uliopo unatupa raha sisi Simba Sports Club, na sisi tumekuwa vinara wa kusisitiza ushindani uwepo katika ligi ili tupate ile ladha halisi ya mpira wa miguu. Kwa sisi tunabariki ushindani uliopo.
Semaji, mshakutana na Yanga takriban mara 4 mkapoteza. Sasa hivi kitu gani hasa kinakufanya ujiamini kwamba Machi 8 mnaenda kuwashusha pale kileleni?
Swali lako ni zuri sana Mtanange TV. Lakini umewahi mno. Hapa nina watu wa kuwakamua hapa. Nina Prison nina Azam yuko mbali. Kuna Dodoma Jiji, kuna vijana wa Ruangwa wale Namungo na Azam, alafu ndo nije nianze kukamua mtu mwingine. Kwa hiyo ni mapema mno kukwambia kwa nini najiamini, lakini kujibu swali lako in a very short ni kwamba tuna timu nzuri sana hivi sasa mamangu. Simba hivi sasa.